Majina ya wasanii watakaowania tuzo kubwa kabisa ambazo asili yake kule nchini Nigeria, The Headies, yametangazwa leo tarehe 24. Haya ni majina ambayo yanahusisha vipengele mbalimbali, na kuna vipengele ambavyo naviona ni vipya ambavyo sijawahi kuviona, sasa vya regional categories, kwa maana East Africa, West Africa, North Africa, Central Africa, South Africa na kwingine. Mara nyingi tuzo hizi za Headies kulikuwa kuna kipengele nadhani kimoja tu ambacho kinaweza kuwa kuna msanii kutoka nje ya Nigeria. Kwa hiyo nadhani sasa hivi zimeamua kuwa tofauti kidogo na kuwa inclusive kidogo, kushirikisha pia pande zingine za bara la Afrika. Sasa hizi ni tuzo za 15 mwaka huu na zitafanyika Atlanta, Marekani. Mara nyingi sana huwa zinafanyika Nigeria, lakini awamu hii zitafanyika Atlanta tarehe 4 mwezi wa 9. Vipengele vingi vinahusu wa Nigeria zaidi: Best Recording of the Year, Rookie of the Year, kuna Producer of the Year, Best R&B Single, Songwriter of the Year, Best Rap Single, Best Alternative Song, Best Vocal Performance Female, alafu kuna Best Vocal Performance Male, kuna Best Music Video, kuna Best Collaboration, kuna Best Street Hop Artist, kuna Best Afrobeat Song of the Year, kuna Headies Viewers Choice, Best West African Artist of the Year, ambao sasa hii hapa inajumuisha vile vile sasa hizo ndo za kanda, sio? Ambapo kuna inatoka nje ya Nigeria na kuichukua West Africa yote kwa ujumla. Kuna kipengele hiki hapa sasa cha Best East African Artist of the Year, ambapo hapa ndipo ambapo sisi tunahusika pia. Sasa waliotajwa ni Diamond Platnumz, Harmonize, Meddy wa Rwanda, Eddy Kenzo wa Uganda, Nikita Kering wa Kenya pamoja na Zuchu. Kwa hiyo Tanzania katika kipengele hiki kuna wasanii watatu: Diamond, Harmonize pamoja na Zuchu. Kuna Best North Africa Artist wapo hapa, kuna Best Southern African ambapo wamechukua, kuna Black Coffee, DJ Tarico, Elaine, Jah Prayzah, Focalistic pamoja na Shasha. Kuna vipengele vya Best Reggae and Dancehall Album, Best Rap Album, Best Alternative Album, Best R&B Album, Album of the Year, kuna Song of the Year, kuna Best Female Artist, Best Male Artist, Next Rated, African Artist of the Year. Hapa sasa katika African Artist of the Year, Diamond Platnumz pia ametajwa, ambapo atachuana na Black Coffee, Burna Boy, Davido, Soolking wa Algeria, Aya Nakamura Mali pamoja na Wizkid. Hii ni kategori kubwa sana. Kuna kipengele cha heshima hiki hapa cha Hall of Fame ambapo atapewa Angelique Kidjo. Hii haishindaniwi. Kuna kipengele cha Lyricist of the Year, wana hip hop. Kuna Humanitarian Award of the Year, Best Central African Artist of the Year ambapo kuna Fally Ipupa, Kalema, Dadju, Blanche Bell pamoja na Innoss'B. Kuna Soraia Ramos pia wa Cape Verde. Na hicho ndio kinakuwa kipengele cha mwisho katika vipengele vilivyotajwa kwenye tuzo hizi za Headies ambazo zitafanyika tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka huu 2022 kule Atlanta nchini Marekani. Diamond ndio hivyo ametajwa katika vipengele viwili. Kikubwa zaidi ni hiki ambacho atachuana na giants wengine wakina Black Coffee, Bana, Davido, Soolking, Aya Nakamura pamoja na Wizkid. Hawajasema lini kura zitaanza kupigwa, lakini wana website yao ambayo ni www.theheadies.com. Nafahamu kwamba hizi ni tuzo kubwa zaidi za nchini Nigeria, za muziki wa Nigeria, lakini sasa hivi naona zimeamua kuwa inclusive zaidi, kuchukua pia pande zingine za mataifa ya Afrika.